Naam, bana mfuatiliaji wa King Paul TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Tupo na Fetty Media pia kwa namna moja ama nyingine tumeweza kushirikiana kuweza kuhakikisha kwamba tunawaletea yale mambo ambayo yanaendelea kwa upande wa Khalidi, Sauda, K2, lakini pia na wengineo ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa wameweza kuonekana kupitia sekeseke hili hapa, masakata zima la Sauda na Khalidi. Sasa kama unakumbuka, mara ya mwisho tulizungumza na K2 ambapo katika interview walitokea watu bana, sisi tulikuwa tujafahamu, lakini akajitambulisha kama hao ni askari na nini, lakini mwisho wa siku kumbe ni niseme sungusungu wa mtaani kwa mujibu wa maelezo ya K2. Sasa ilikuwa ni mshike mshike kidogo, lakini kwa upande wa K2 alibebwa na tukaweza kukubaliana na hali halisi, kwa sababu walitoa vitambulisho vyao na alitoa arabia ambayo ilionyesha kabisa kwamba wao wanamhitaji mtu wao ambaye ni K2. Kwa hiyo sisi hatukuwa na nguvu yoyote. Hasa mara baada ya kuweza kukaa, baada ya siku mbili tatu, tukasema turudi kwa K2 kuweza kufahamu, maana tulisikia ameweza kutoka, aweza kutupatia mrejesho ilikuwaje, lakini pia nini ambacho kwa namna moja ama nyingine anza kutuambia kuhusiana na Sauda na Khalidi pia. K2, mambo vipi?
Fresh ndugu, kwema.
Kama kawaida.
Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Pole na matatizo bana.
Ya kawaida tu hayo. Naam.
Hebu tuambie ndugu yangu, japo tulizungumza kidogo kwa behind the camera, lakini tupo na wana King Paul TV hapa. Tueleze hali halisi namna ambavyo ilikuwa mpaka ukajikuta upo mikononi mwa sungusungu.
Hali halisi baada ya pale tulikuwa tunaenda tunazungumza ilikuwaje mpaka ukafanya vile vile hivi na hivi, kwa sababu wale sio polisi, umeona, ni sungusungu, na tunasema polisi jamii wa mtaani, umeona. Kwa hiyo wakanipeleka kata, sio kituo cha polisi kabisa, umeona. Kunipeleka pale ofisi ya kata, basi tukazungumza zungumza namna gani, kaambia kaa kwa ujinga ambao uliofanya ili ukajifunze na ujutie. Nikaongea nao sana ili wafanye japo lile jambo wafanye liishie ile siku ile ile tu nitoke nikaendelee na mambo mengine, umeona eh. Lakini wakaniambia hebu kaingia ndani kwanza huko. Kaingia selo ya serikali za mitaa pale. Nikaingia selo mimi nikawekwa. Jioni ndugu zangu wakaja, baada ya kuja wakasema bwana huyu leo hatuwezi tukafanyaje tukamtoa mpaka kesho, njooni kesho. Kweli Mwenyezi Mungu sio Osmani, ndugu zangu wakahangaika, asubuhi wakafika pale wakafanya juu chini, mimi nikatoka na wala sijazulika sehemu yoyote, namshukuru Mwenyezi Mungu, ila tu kuna faini nimezitoa. Yeah.
Umegaramia.
Yeah, kuna faini mfeje nimezitoa kwa kitendo cha kufanya kile ambacho wao walivyodhani kama nimefanya kitendo kibaya, na mimi mwenyewe sijafanyaje, sijakusudia kufanya ubaya.
Sasa Sauda alifika naye kuweza kutoa maelezo?
Mimi Sauda sijajua.
Ama la, huenda ilikuwa sio issue ya kuhusiana na Sauda.
Hapana, ni issue ya Sauda. Sauda. Mimi nifanye vurugu na nani huku mjini? Ni issue hiyo tu.
Nani ambaye alikuwa anasimamia ile jambo?
Kuna jamaa mmoja hivi alikuwa anakuja ambaye ni wa kiume, ni kijana tu lika langu, umeona, ndo akashadidia kusimamia hilo jambo, umeona. So naye ndo alotoa hela kuwapa hawa sungusungu kuja kunifanyaje, kunikamata mimi. Na wao na yeye nadhani yani ndio aloenda kumsisitiza Sauda afanye hichi kitu. Lakini Mwenyezi Mungu kaleta ishani yake kwa upande wangu mimi. Yeah, hivyo yani. Yeah.
Unataka kuniambia kwamba kwa upande wako haujazulika na chochote?
Ah, mimi sijazulika na chochote. Naambiwa
Hakutaka kunyoa nywele ndevu?
Ah, kile sio kituo cha polisi, yani kituo cha polisi ndio wanafanyaje? Wana hizo tabia. Kituo cha polisi ukikaa siku moja aweza akakunyoa, ukikaa zaidi ya siku tatu au mbili, ukitoka unafanyaje? Unaweza ukanyolewa. Umeona? Iko hivyo. Kwa sababu mimi kule nilikuwa naenda wanaruhusu unachukua uzu, na swali pembeni pale, kutoka hapo naingia hivyo yani. Naendelea na muda ambao walionipa masaa ya kukaa ndani ya.
Umeonana na Sauda baada ya kutoka polisi jamii?
Sauda mimi bado sijaonana naye. Yeah.
Una mpango wa kuonana naye?
Ah, mpango wa kuonana naye upo. Nitapitia kwa nyinyi kwenda kufanyaje kuonana naye Sauda. Yeah.
Na lengo lako kubwa kuonana na Sauda kwa sasa ni lipi?
Lengo kubwa lilokuwa kwangu mimi kuonana na Sauda, nikaombe msamaha kwake kwa kile ambacho kilichojitokeza, na kingine pia tukae chini kwa pamoja kama familia baina ya Sauda na nyinyi tujue kuhusu swala la Halidi. Hivyo yani. Yeah.
Unaweza kutanguliza msamaha kwa wana King Po TV ambao wanahisi nao pia wameweza kuwakosea.
Hilo ni swala ambalo pia nilikuwa nafikiria sana mimi kwa sababu nimeangalia komenti kweli wananiambia mimi nafaa kufanya kukaa kituo cha polisi. Ila fikra za hao watu ambao wana komenti kwamba mimi nafaa kukaa wapi kituo cha polisi ama jela ni fikra zao, lakini mimi sikukusudia kufanyaje baya lolote, ila isipokuwa tu haya matatizo ambayo ya kwangu mimi mwenyewe binafsi yapo kichwani ndio yanafanya yanasibu kuwa hivyo. Japo wengine wamesema wewe unasingizia majini. Hapana, mimi sisingizii majini. Kiufupi mimi ni waombe radhi wana King Po TV kwamba K2 kama K2, kwa mtazamo wako wewe ambao mwana King Po TV, mimi nifanyeje? Mimi nimekosea, naomba mnisamehe wana King Po TV, naomba mnisamehe kabisa. Mimi bado kijana na bado naenda sehemu tofauti tofauti, wewe unaweza tukakutana sehemu yoyote, sio ukaniona bwana Midevu amezoea nini tabia chafu. Mara ya kwanza tumemuona amegandana na mwanamke, safari tena anataka kufanyaje? Kumbaka Sauda. Kwa hapana, ni mitihani ya mwanadamu jinsi alivyopangiwa. Kwa hiyo naomba mnilie radhi wana wa King Po TV na mniombee pia msamaha kwa Sauda. Pia naomba wana King Po TV wote mnisamehe, mimi nimekosea. Nimepiga magoti kwa ajili ya kuwaheshimu nyinyi wana King Po TV, pia na nyinyi ndio mnifanya mpaka leo nafahamiana na hawa watu hapa. Naomba mnisamehe, mimi nimekosea. Naam.
Okay, sawa. Jukumu la kusamehe ama kutosamehe nadhani ni waachie wana King Po TV, watadondosha komenti zao kuzungumza hisia zao juu ya msamaha, ombi la msamaha kutoka kwa K2. Kwa hiyo wewe mfuatiliaji wa King Po TV utatuambia hapo chini kwamba vipi umemsamehe K2, maana ameweza kutumia fursa hii kuomba msamaha kwenu ninyi ambao mnatazama video hii hapa. Kwa hiyo lolote lile utangusha comment zako hapo chini. Lakini K2, tuweke wazi, umeomba msamaha ni sawa, ni vizuri zaidi, lakini tufungukie ule ukweli halisi.
Ukweli halisi, maana ile siku ambayo tunazungumza mimi na nyinyi pale, mimi baada ya lile tatizo kutokea nikamfuata brother, nikaenda ofisini kwake. Yaani mwalimu wangu mimi ambaye ananifundisha mambo yote ya utaalamu maana mambo ya uganga. Akanambia hapa mimi ninavyoona walimu wako, yeye alivyopiga ramli, ananiambia walimu wako wanafanya hivi makusudi tu. Wanataka wewe utulie. Cha kwanza utulie, utulize kichwa chako, usitembee tembee ovyo, na pili uoe. Wanataka wao uoe, wakukabidhi vitu vingine uendelee. Kwa sababu huwezi ukawa mganga kama una mke. Lazima uwe na mke, afu mambo mengine yanafanya yanakuja. Usipokuwa na mke utakuwa unazini na wewe unazini, utazini mpaka na wateja wako, kwa hiyo unakuwa unaharibu uganga wako. Hivyo yani.
Wewe unajuaje kama alikuwa alichoongea ni sahihi?
Yeye amesema amepiga ramli, mimi namuamini na mtaalamu yuko vizuri, namuamini yani. Yeah. Hivyo yani. Sio kwamba yani wa bra bra, hapana. Ni mtu ambaye amefanya makubwa na anaendelea kufanya makubwa kuwatibia wagonjwa tofauti tofauti. Yeah, iko hivyo.
Okay. Sawa. Kwa namna moja ama nyingine,